Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Elekea Wasafi Festival umekutana na Dulla Makabila. Mambo vipi Dulla?
Poa, niambie.
Poa mzima. Umetisha kwenye show.
Asante.
Tumeona kwamba hapa katikati umekuwa kama una sita sita fulani hivi, alafu wadogo zako wa Singeli wamekuwa kama wanakuja kwa kasi, kina Meja Kunta, sijui kina nani. Wewe unachukuliaje? Huoni kama kutakuwa na tatizo hapa?
Amna, changamoto zipo kwenye muziki. Lazima hata mimi mwenyewe kabla sikuwa Dulla walikuwepo watu. Kwa hiyo kwenye muziki wakishatokea watu ambao wanakuchallenge, wanakuzidisha ubora, unajua. Ya, ndio maana hata kama wewe leo uimbe ufanye nini, lakini kwenye maisha yako kukiwa kuna watu ambao wanapinga harakati zako, hawakupendi, wanakuchukia, wapende wale, sababu wale wana mchango kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi yote nakuja kwenye challenge ana mchango kwenye muziki wangu.
Na kwa nini sasa Dulla unachelewa kutoa Singeli? Watu wanakuwa na hamu muda mrefu, tunakaa muda mrefu hatusikii nyimbo zako na mashabiki zako wanakuwa na hamu sana. Kwa nini yani unachelewa kutoa nyimbo?
Mimi nikiona nachelewa kutoa nyimbo, sababu kubwa ni kwamba waga nataka tutoe kitu kilichokuwa kizuri. Sina sababu nyingine. Nikisema nitoe nyimbo kila siku itakuwa ni uongo. Mimi ngoma zangu natengeneza muda mrefu. Mfano mzuri Makabila. Makabila nimefanya research ya Makabila si chini ya miezi mitatu. Sawa, mwingine angekurupuka angetoa, ila mimi nimeuliza watu wakaniambia kweli kabila hili na tabia hii, kwa hiyo nilivyoridhika nikatoa. Kwa hiyo hata nyimbo zote nachelewa kutoa sababu nataka kitu kizuri.
Na nyimbo ya Dua sasa hivi inafanya vizuri vizuri sana. Mimi nataka kujua idea ya Dua ilitokana na nini, ilikuwaje, ilichukua muda gani?
Mimi waga naandika tu kwenye karatasi, kata simu, nazungusha mstari. Usiku natafuta nyimbo itoka kata simu au labda usiende. Mimi niko hivyo, niandika tu Dua, nikatafuta nyimbo ikatoka. Kaja Waongo. Sasa hivi kuna nyimbo nimetoa inaitwa Motoni Kumedamshi. Najua hujasikia. Motoni Kumedamshi.
Na Dua ilichukua muda gani kutengeneza?
Dua ni kama mwezi tu.
Mwezi. Na kipindi kile wakati unatoa nyimbo ya Dua tunakumbuka marehemu Ruge alikuwa hajafariki, eh?
Ya, ni kweli.
Lakini ulitoa baada ya Ruge kufariki.
No, kabla.
Kabla.
Nisingeweza kufanya hivyo kabla, ila watu wengi waliweza kuwafikia baada ya mtu kufariki.
Sawa Dulla, tunajua mara kwanza ulikuwa na mahusiano na Husna na sasa hivi una mtu mwingine, tumemwona mpenzi wako mpya, mweupe mweupe, shombe shombe, kama Mwarabu na vitu kama hivyo. Tutegemee ndoa sasa hivi Dulla au vipi?
Kwa ndoa siwezi kujibu haraka haraka, ila ni mtu ambaye nampenda. Mimi mwanamke hadi nikimpost kwenye page yangu, si kwamba nampenda, nimeshindwa kujizuia. Sijawahi kuposti mtu ili labda nipate like au labda kiki, no. Mwanamke nampenda, namba ya kwetu ameshafika na mpaka barua nimeshatoa, inabidi sasa niongee tu. Mpaka barua nimeshatoa. Yeah.
Kuna watu wanasema oh, Dulla kachukua mwanamke mnene sijui nini. Hii kwako ukisikia unajisikiaje kwanza?
Mimi na enjoy mwanamke mnene. Najua hata kitaka kula haramu usile mjusi, kula nguruwe. Unajua kula vilivyonona. Kwa hiyo mimi na enjoy sana kuwa na mwanamke. Nampenda kinoma, maana hata wenyewe niko hapa sipo naye najisikia vibaya.
Unahisi kuna tofauti gani kati yako wewe na waimbaji singeli wengine?
Mimi naona ni kujipenda tu, kujipenda, kujiblandi na kujiongeza. Mimi najiongeza, najishusha sana kwa watu ambao wamenizidi baadhi ya vitu. Mwenzangu hawezi, uselo ameweka mbele. Alafu tofauti nyingine, mimi sivuti sigara.
Maana wasanii wa singeli yani wanajulikana kwamba ni wauni, wavuta bangi. Yani hizo ndo sifa zenu kubwa.
Mimi hapa sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe, sitafuni mlungi, sina kilevi chochote.
Na leo katika show ya Wasafi Festival mzee wa Box pia alikuwepo, mmesalimiana lakini Dulla
Wote nimewasalimia, Bwax, Sholo Mwamba wote. Sina tatizo na mtu.
maisha yanaenda.
Na ndio mambo yanavyokendaga. Mimi wote nimewasalimia.